Kuna namna nyingi ya kuweza kufahamu kina nani ni mastaa zaidi katika mitandao ya kijamii. Yawezekana ikawa ni followers ambao wanao katika akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Twitter, Facebook na kwingine. Lakini kuna namna nyingine ambayo inaweza kukusaidia kuweza kujua ni nani ambaye ni maarufu zaidi bila kufuata idadi ya followers ambao wanao, na yenyewe ni njia ya hashtag. Njia ya hashtag ni pale ambapo unaandika hashtag ya jina la msanii huyo ama star huyo na unaletewa orodha nzima ya post ambazo zimewahi kupostiwa zikiwa na hashtag ya jina lake. Kwa mfano, kabla tujaanza kuangalia mastaa 9 wa Afrika Mashariki ambao ni maarufu zaidi kwa mfumo wa hashtag, tuangalie duniani kwa wasanii wachache. Rihanna, hashtag yake utapata post 10,644,217 ambazo zimewahi kuwekwa Instagram. Nicki Minaj yeye kuna post 5,860,606. Halafu Cristiano Ronaldo kuna posti 3,219,714 ambazo zimewahi kuwekwa Instagram kwa hashtag yake, jina lake. Halafu kwa wasanii wa Afrika nimechukua wachache, nimechukua wawili, Wizkid na Davido. Wizkid kiandika jina lake kwa mfumo wa hashtag utapata post 195,169. Alafu anafuatiwa na Davido post 174,444. Hizo ndizo post ambazo zipo Instagram zilizoandikwa hashtag Davido. Sasa kwa Afrika Mashariki ni mastaa gani ambao wanaongoza, ambao wana post nyingi zaidi kwa hashtag zao? Namba 1 ni Lupita Nyong'o ambaye anatokea Kenya. Yeye jumla ya posti ni 150,179. Nafasi ya pili imeshikiliwa na Diamond Platnumz ambapo yeye ana post 96,125. Nafasi ya tatu inashikiliwa na Zari The Bosslady, yeye ana posti 53,882. Halafu nafasi ya nne ikafuatiwa na ikashikwa na Alikiba, yeye ana posti 18,987. Nafasi ya tano imeshikiliwa na Eddy Kenzo wa Uganda ambaye ana posti 17,483. Nafasi ya sita ni kundi la Sauti Sol nchini Kenya ambalo lina jumla ya posti 11,445. Nafasi ya saba imekamata na Wema Sepetu ambapo ana post 10,703. Nafasi ya nane imekamata na Vanessa Mdee ambaye ana post 8,126. Nafasi ya tisa imekamata na Ray Vanny ambaye ana post 5,695. Wengine kama kina Jokate, Idris Sultan, Irene Uwoya nini wanazo chache sana. Hakuna kati yao ambaye amefikisha 3,000. Lakini kingine, Harmonize angeweza kuwepo hapa, lakini tatizo la Harmonize ni kwamba jina lake sio unique, kwamba kuna kina Harmonize na ama kuna hilo neno Harmonize ambalo linatumika pia kwa hashtag zingine, au sio? Kwa watu ambao hawahusiani kabisa na Harmonize, lakini majina ya hawa ni unique wao wenyewe. Hakuna mtu mwingine anaitwa Lupita Nyong'o, hakuna mtu mwingine anaitwa Diamond Platnumz, hakuna mwingine anaitwa Zari The Bosslady, hakuna mtu anaitwa Alikiba zaidi ya Alikiba mwenyewe, hakuna mtu mwingine anaitwa Eddy Kenzo zaidi ya Eddy Kenzo mwenyewe, hakuna kundi la Sauti Sol jingine tena zaidi ya Sauti Sol wenyewe, hakuna Wema Sepetu mwingine, hakuna Vanessa Mdee mwingine, hakuna Ray Vanny mwingine. Kwa hiyo wao hawa hashtag zao ni unique, zinakupeleka katika posti ambazo ni unique kabisa. Hashtag ni mfumo universal wa lugha ya kimtandao ambao unakuwezesha kuweza kufikia neno ama kufikia jina fulani kwa pamoja ikiwa imeunganishwa na posti zingine zilizowekwa na watu wengine duniani, au sio? Kwa hiyo kwa mtu ambaye jina lake lina hashtag nyingi zaidi, basi inaonyesha ni namna gani ambavyo watu wengi wamewahi kumpost na kuweka hilo jina lake hashtag. Kwa hiyo umaarufu pia unapimwa kwa mfumo huo. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.